Bani, miezi mitatu imekatika toka tufike mwaka 2022. Guess what? Tuko kwenye event ya mtumishi wa Mungu Bella Kombo Ameniona. Inafanyika hapa Mlimani City. Mimi naitwa Peter Sawe ambaye nitakuletea updates zote ambazo zinatokea katika eneo hili la kimungu hii leo hapa hapa Mlimani City. Mtumishi wa Mungu line up ambayo inahudumia siku hii ya leo ipo tayari imejitosheleza. Tuko na mtumishi wa Mungu Bella Kombo mwenyewe, Evelyn Wanjiru kutoka pale Kenya, bila kumsahau John Kavishe, Harun Laston, Paul Clement pamoja na Joel. Baraka nyingi sana, lakini pia tutajua vitu gani ambavyo vinaendelea hapa ndani siku hii ya leo. Ungana na sisi Pazia TV kama bado hujatufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Instagram, Facebook, TikTok pamoja na Twitter. Huko kote tunapatikana kama Pazia TV. Mimi naitwa Peter Sawe, nyuma ya kamera yuko Msomali Kid. This is how we do it. Yes, bana, live on live tuko hapa na one of the biggest director wa nyimbo za gospel, Ami George Company, Amigo Johnson. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Bana, nimedhuriwa kukuona kwenye matamasha kama haya una shoot, lakini leo naamini umekuja kuhudumiwa leo.
Yeah, of course.
Okay?
Yeah.
Yeah, Bella Kombo ni mtu ambaye ushafanya naye project bila shaka Arusha.
Yes.
Yeah, na hivi leo umekuja kuhudhuria tu kuangalia kile ambacho anakifanya. Unamzungumziaje Bella Kombo?
Bella Kombo ni naweza nikasema ni msanii mwimbaji wa nyimbo za Injili wa kike ambaye ana historia ndefu sana. Kwa tunaomfahamu Bella ni alianza zamani.
Christabella.
Yes, enzi hizo anafanya secular tunaita, lakini ni one of the artists ambao waliamua ku quit very fast na mapema sana kutoka kwenye secular kuona I have to come back at home, alafu akarudi. Alafu Mungu ni mwema sana, akapata mapokeo makubwa mpaka sasa hivi tunaona ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye upande mzima wa gospel, na ndio maana tuko hapa kumsupport.
Okay. Experience ya kwako wewe kufanya kazi wewe na Bella ikoje?
Experience ya mimi kufanya kazi na Bella iko, nimefanya naye kazi of course, the videos nimefanya naye kazi. Yeah, hiyo ndio experience ambayo ninayo.
Sawa. Tumeona na wewe zamani ulikuwa kwenye mambo ya gospel gospel. Kumbe bwana, kabla ya kuwa videographer, director na nini, ushai pia kuwa mpigaji ngoma bila shaka.
Yeah, of course, I used to be a musician kabla sijaanza kufanya videos.
Okay. Na ulikuwa kwa John Lisu.
Yeah. Yeah, of course, nimefanya album na John Lisu, album za nyuma nyingi.
Okay.
Yes.
Nini hasa kilikutoa sasa ukasema kwamba bana, I have to stop doing drums na nini nianze kuwa video director?
Kilichonifanya hasa hasa nitoke kabisa katika drum, mimi moja ya kitu ambacho kilinisababisha kabisa niondoke ni kwa sababu nilikuwa nakosa mtu ambaye anafanya vile ambavyo mimi natamani kuona inakuwa upande mzima wa video. Kwa hiyo kwa ukirecall vizuri, mimi nishawahi kufanyaga project fulani, nilikuwa nafanya drums huku na direct video. At the same time nafanya drum, the same time na communicate na watu wa video.
Project gani hiyo?
Ilikuwa ni ya mtu anaitwa Elisha Mbukwa. Kwa hiyo nilikuwa napata shida sana kuona nakaa nafanya miziki alafu output watu wanazingua, of course wako wanazingua sana. Kwa hiyo ndio maana nika quit, nikasema let me quit, alafu niende nika invest kwenye video production ili nije nifanye nione mimi mwenyewe kwamba nikishindwa na mimi nitasema yes, Tanzania haiwezekani. Lakini the good thing is nimeinvest, nimekuja nimefanya, naona inawezekana and sasa hivi tuko sehemu nzuri sana.
Sawa.
Yeah.
Tunatabiri imetoka, na kabla hapo imetoka nyimbo inaitwa Nikurejeshe, nyimbo ambazo umefanya wewe. Amigo, uliniambia umefunga kamera 24. Experience yako nataka kuipata kwenye kushoot hii video ilikuwaje? Project nzima ni Gospel.
Okay, so far sio kamera 24 is 25 plus, we are approaching 30 cameras.
30 cameras.
Yes.
Wow.
Experience ilikuwa nzuri. Moja ni Neema Gospel ni watu ambao wanapenda kuona vitu kwenye ukubwa. Ni rahisi sana kucommunicate na mtu ambaye anaona kitu kwenye ukubwa, kwa maana ya ata accept chochote utakachomwambia ili tu apate matokeo mazuri. Kwa hiyo ndio experience namba moja ambayo naweza nikaielezea kuhusiana na project ya Neema Gospel Choir. Kwa project ziko nyingi zinatoka, I mean nyimbo ziko nyingi zinatoka from the same project, lakini kama uta notice nina uhakika 100% utakachokiona kwenye wimbo wa kwanza mpaka wa mwisho ni tofauti kabisa. Kama umeangalia wimbo wa kwanza una concept tofauti, una angles tofauti, wimbo wa pili una concept tofauti, na hiyo ndo maana halisi ya kuweka kamera nyingi. So far watu ambao wafahamu, mimi siweki kamera nyingi kwa ajili ya kubrag, no. Siweki kamera nyingi kwa sababu ya kukutisha, hapana. Lakini sheria iko hivi kwenye production.
Okay.
Ninaweka kamera nyingi, maana yake ninajipa room kubwa ya kuja kuamua nitatumia picha zipi kwenye wimbo upi, nitatumia picha zipi kwenye wimbo upi. Kwa hiyo ndo maana ya kuweka kamera nyingi na sio kwa ajili nyingine yoyote.
Sawa. Kwa kamera zaidi ya 30 inakuchukua muda gani kuedit one video?
Kwa mimi kwa experience yangu one video I take only 6 hours.
Oh, kila kitu color grading umemaliza.
Yes. Yani imeisha. So far sasa kwa sasa hivi, zamani kwa naweza nikakaa mwenyewe nikafanya the complete song from scratch mpaka mwisho, lakini unajua tunavyozidi kwenda tunakuwa.
Ase.
Nikiongelea tunakuwa namaanisha kwamba Tunairuhusu tasnia iende more profession. More profession ni kufanyaje? More profession ni kuruhusu kazi isifanywe na mtu mmoja. Ndio hivyo nafanya mimi sasa hivi kampuni yangu nafanya hivyo.
Okay.
Kwa mimi sasa kwa mfano project hii ya Neema Gospel Choir mimi nimedirect na nimeishia kudirect tu. Kwa mimi kama nimefanya directing, nimemaliza kudirect, lakini mind you mimi ndo project naiangalia, oversee wa project nzima. Kwa hiyo nitakachofanya, naichukua project, kuna watu wanafanya editing pia. Kwa hiyo wakimaliza watu wa editing wanaletea tena, nitakagua, ikitoka editing mimi nafanya final, ikitoka hapo naenda kwa mtu wa color. Wakala ni mwingine tena anafanya color, wanaletea naangalia. Kwa hiyo ni project ambayo inafanywa na bench ya watu wengi na sio mtu mmoja tena.
Benchi la ufundi limetulia mzee.
Of course, na inapunguza stress lakini pia inaleta kazi inakuwa bora sana.
Okay.
Yes.
Yeah. Leo kijana mwenzako yuko bana hapa, ndugu yako kabisa SP Visual. Tunaona ni mtu ambaye ukimtoa Amigo Johnson SP, Amigo Johnson SP, Amigo Johnson SP, una nini la kumwambia siku hii ya leo na direct project ya Ameniona ya Bella Kombo?
Ah, yeah, he's my good friend. Lakini mimi kuna muda namtaniaga, naambia sitamani sana tuwe marafiki. Why? Sio kwa maana mbaya. Mimi na yeye ni marafiki, yes. Lakini sitamani tuwe marafiki kwenye kazi. Naambia we piga nipige. Yani ili game liende.
Changamoto ionekane, sure thing.
Yes, yani ngata. Kwa mimi kama hivi project leo nafurahia kwa sababu najua atafanya kitu bora, lakini hata nikiingia ndani najua nitamfuata, nitamwambia oya, tisha.
Okay.
The main reason mpaka natamani iwe hivyo ni kwa sababu tupate vitu vyenye maana, tupate vitu vikubwa, na kama unavyojua tasnia yote ukiwa mtu mmoja huwezi kwenda. Na field yoyote ile ukiwa peke yako uta relax, ukirelax maisha yatakuwa marahisi, hautokuwa creative, hautoweza kukua kwenye chochote. Sasa kuna SP na kuna madogo wengine wengi. Mimi ninachofurahia ni kuona wanafanya project kama hivi, kwa sababu akifanya project mimi nitakuja nitaona results.
Yeah.
Nikiona results nisema okay, katisha.
Okay.
Ananitia hasira pia na mimi nitakaa chini nafanya miujiza. Kwa hiyo ninachomwambia is all the best, of course. Anazidi kukua, is a good director ambaye anafanya vizuri sana sasa hivi.
Yeah.
Na akifanya kama hivi si tunafurahia kuona mimi na release na kwa wiki moja nakutana naye ame release.
Yeah.
Yes, ndo game inaenda hivyo na it's good for us.
Bana, ukikaa ukiangalia project zako za mwanzoni kule, labda kama ile ya Mwantondo hakuna kama wewe, tukianzia lile logo la Amigo Johnson mpaka hapa, unajisikiaje ulipofika?
I'm proud, of course, namshukuru sana Mungu kwa hapa ninapofika, lakini so far mimi sio uongo, ila mimi naona ninapoenda. Yani I ni surprise, of course. Yani sio ni surprise yote kwa sababu trust me, nikikwambia what I want to see unaweza ukaogopa.
Okay.
Lakini naweza nikwambia hizi zote mimi nimezichora. Yani I know what I'm doing right now na sikutani, lakini I know even what I will do mwakani. Kwa hiyo kuna sehemu ikifika ndo nitaanza kuona miujiza, lakini so far kwa sasa hivi ni vitu ambavyo nilikaa chini nikavichora kwamba nitapita hapa, nitafika hapa. So far ni graph ambayo nimechora kabisa na inaelekea sehemu nzuri sana. Kwa hiyo nikiangalia kutokea zamani mpaka sasa hivi, ninachomshukuru Mungu ni kuona tu kwamba kile nilichokuwa nakitazamia ni kweli kinazidi kutokea every day nikiwa nafanya projects.
Okay.
Yeah.
Yeah, bana, all the best brother Amigo, ukabarikiwe sana ndani siku ya leo.
Thank you.
Thank you so much bro.
Asante sana bro. Asante sana.
Asante sana.